Mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima tu.
Niambie.
Nyumbani wazima?
Wote wazima, za siku nyingi.
Safi tu.
Niambie.
Sasa najua hivi unaelekea nyumbani?
Hichi ni kifungo cha mapenzi,
Inanitesa mwenzenu, nakosa furaha.
kifungo cha mapenzi,
Okay. Sasa sikiliza. Naona una jambo la kuongea lakini unababaika sana. Mimi nilikuwa nawahi kwenda sehemu kidogo, kwa hiyo naomba niende. Kama una la kuongea, naomba niwahi.
Sawa, lakini nitakutafuta.
Okay.
Nisalimiaje na mama.
Sawa, siku nyingine.
Sawa.
Haya, bye.
Haya, bye. Yaani nini? Sasa kwa nishindwe kuongea? Sasa jamani, jamani. Sasa bado nakupenda. Lakini nitamtafuta.
Yani utamu tamkolea, kila napomwona yeye nanyong'onyea, na kwa ajili yake mda wote nalewa, tukikutana popote nashindwa kuongea. Yani utamu tamkolea,
Hai, nimemaliza. Sema demu sua yule. Lakini fresh kabisa. Nimemaliza.
Sasa mimi nikimwona mita shemeji.
Ah, shemeji hapo imeshaanza zetu nyumbani.
Wewe shemeji nini mambo?
Hiyo imeisha.
Yetu.
Yetu.
Ah, huo ndo wanaume sasa. Na hapo sasa kupiga kama pere. Umeona? Huo ndo wanaume.
Nakimbia.
Hivi mnaniacha nilewe au msaada nipewe?
Odi. Asante.
Udugu.
Niambie shoga yangu.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante shoga yangu.
Niambie.
Safi za hapo.
Mbona hem pressure?
Ah, shoga yangu. Nimechoka hapo, jua kali. Nimetoka zangu huko nimezunguka yangu.
Mlima huu mkali.
Eh! Shoga yangu unauonaje?
Basi nitahamisha nyumba niweke pale juu.
Ah, itakuwa vizuri maana da. Sio kupandisha mlima huo mkali sana.
Niambie. Niambie.
Safi, vipi kuhusu ile issue yetu?
Ile issue bado naifuatilia. Mambo yakikaa sawa, tutaendelea tu na maendeleo yetu.
Shoga yangu, maana siku nyingi. Sasa hivi inapita mwezi unajua.
Naomba univumilie tu. Mambo yakikaa sawa, nitakupa.
Yaani natamani kwenda kuchukua huo mzigo lakini mpaka na sita hata hajanilipa bado.
Amna, mimi nivumilie siku hizi tatu tu. Mambo yangu yakikaa sawa, nitakupa.
Shoga yangu basi jitahidi maana
Si unajua sikuangushaji. Siku hizi mbili tu, mambo yangu yameenda ovyo.
sawa nakuelewa mamangu.
Yeah.
Vipi shemeji?
Yupo kaenda kazini.
Ah, maana sisi simuoni.
Yupo. Akienda asubuhi, amna, akienda asubuhi kurudi jioni.
Nikajua ndio umeshaachika tayari. Hey! Halo, haya we. Wenye ndoa zenu mjini hapa.
Basi poa, mimi naenda kuosha vyombo.
Ah, basi hata mimi niwahi maana nimetoka nyumbani ni muda huko.
Haya, karibu.
Haya, asante shoga yangu.
Haya, jioni.
Haya, tukipataga muda siku nyingine nitakuja kukutembelea.
Haya.
Haya.
Oh yeah. J1 na hii tena.
Shemeji.
Oh no no no.
J1 Sound.
Haya mapenzi matamu.
Vipi?
Safi, karibu.
Ukipata naijua kupenda baby, haya mapenzi furaha.
Asante. Umeona kaa hapo?
Ndio hapo kwangu.
Hapo pazuri. Unakaa mwenyewe?
Haya mapenzi matamu.
Eh.
Ukipata naijua
Eh.
Kuna ajabu.
kupenda baby, haya mapenzi furaha.
Ah, hamna. Lakini unaendana nako pazuri na mwenyewe mzuri nini? Ah, kwa kanafanana.
Penzi nikupende, penzi
Asante.
Vipi?
usiniache, nami
Safi. Naona mambo ya kuitana mashemeji sasa hivi yameanza lini?
Unasemaje?
penzi nikupende, penzi usiniache,
Sijakuelewa bado, mbona umeanza lini kuitana shemeji?
Naona umefika tunaita shemeji. Shemeji kwa nani?
hadi tuwe sote.
Je tu au?
Unataka kunishangaza, unataka kunichekesha.
Nakupenda wewe, nakutaka wewe,
Kwa J2 gani?
Je tu wewe kaniambia mmesha.
Yupi?
Sisi siku tumekutana pale barabarani.
Ina maana mnavokaa ndio mwaga mnaongea hicho mlichopanga eh?
Ah, sio tunapokaa kwa sababu gani?
Kwamba
Siku hiyo tumekutana wote, nilikuwepo na mimi. Mkaja mkaongea naye na kaniambia mmeshaongea kila kitu, mmeshamaliza kila kitu. Maana kitu kilichobakia ni kuja kwenu tu hapa kumbe na leo nimeshapajua na kaniambia bwana wewe ni shemeji, nikuite shemeji.
Kubwa.
Sasa unavyoniambia unakataa sio shemeji na kwa sijakuelewa bado.
Hata mimi sijakuelewa pia kwa sababu naita shemeji bila mpangilio. Kwa sababu huo J2 sijapanga naye chochote.
Kwa maana yake ngoja tu mimi maana yake anipiga lungu maana.
Eh!
Kanidanganya maana yake.
Mimi nafika naye nimesalimiana naye pale tunapiga pia story kila mtu kabana njia yake.
Ah, kwa kumbe zile zilikuwa story. Kwa mnasalimiana wa.
Eh! Eh, ni za kawaida tu.
Wewe sio shemeji wala nini?
Yaani bado sijafikiria na wala sitakuja kufikiria. Mimi namshangaa tu rafiki yako kaniita pale. Anasalimia salimia, anajiboisha bwajisha, yani hata kuongea haongei.
J1 Sound.
Yaani anapoka lopoka hata eleweki mara oh, Eliza.
Haya mapenzi matamu.
Si, yani maneno maneno mengi. Yaani sijui kutongoza hajui rafiki yako, mfundisheni basi.
Ukipata naijua kupenda baby, haya mapenzi furaha.
Waje kwambia chochote kile.
Na mimi nikudanganye na matatizo gani kwa mfano?
Haya mapenzi matamu.
Da.
Ukipata naijua kupenda baby, haya mapenzi furaha.
J2 jao. Wewe kashindwa kujielezea yani, kashindwa kujielezea. Da, jamaa atadharau kazini yule. Mbona zingua sana?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Penzi nikupende, penzi usiniache, nami tuwe wote.
Kafika pale, kajiongelesha ongelesha, kajibobwajisha wewe, namwambia vipi ongea, haongei. Yaani kama vile mtoto mdogo ambaye amezaliwa jana, simuelewi.
Mimi kanipanga tantalila maneno mengi kama Dija Kopa.
Penzi nikupende,
Kumbe aliongea chochote?
Hajaongea chochote, sasa kujibobwajisha wewe, mimi nimeona ananichelewesha, nikaamua zangu nimwambie mimi nataka kuwahi huko, nikaondoka zangu.
usiniache, sote.
Sawa, fresh, hamna noma.
Penda wewe, nakutaka wewe, nakupenda wewe,
Hamna noma, mimi nitakutana J2. J2 anakupenda, anashindwa kukwambia mtoto mzuri. Poa bwana, acha mimi niende bwana siku nyingine.
Sawa Jona, karibu tena.
nakupenda wewe, nakutaka wewe, nakupenda wewe,
Ila cha muhimu kaeni chini mjaribuni kuongea mwenzenu kama kuna stage hajazipitia basi stage mweza mkamuelekeza, maana tu yaani anakutana na mwanamke anashindwa kuongea hivi kweli.
na enjoy.
Poa bwana, mimi nitamfikishia ujumbe wake.
Sawa Jo, karibu.
Poa bwana.
Haya.
Mtoto shosho, huyu mtoto hatari, huyu mtoto shosho, huyu mtoto hatari. Kiukweli jama mwenzenu ananikosha, kiukweli mimi mwenzenu ananikosha. Kwa mara ya kwanza nilipokutana na yeye nilichukulia poa. Kwa mara ya kwanza nilipokutana na yeye nilichukulia poa. Akakatoto bwana kweli kananifikisha, akakabinti bwana hakika kanadatisha. Ana ufundi wa pwani, kiuno lembelembe bwana.
Shogangu vipi?
Karibu.
Asante. Za hapa.
Safi.
Shogangu nimekuja, maana nimepitia pitia huko kote kumebaki kwako tu hapa.
Na nilipokuona nilijua tu kuwa umepata jambo lako.
Ndio hivyo shoga yangu.
Lakini mume wangu amekuwa mgumu sana. Kila anaponiahidi atanipa, naona tu tunashikana mashati na kuanza kupigana ngumi. Yaani hapa nilipo tumetoka kupigana jana usiku tu. Naomba univumilie.
Shoga yangu je, biashara eh? Yaani nashindwa kwenda kufuata mzigo, hela sina. Sina hela.
Nivumilie dada.
Na hapa liwake ni wewe tu.
Yaani nakuomba. Si unaona ndio mzigo huu tu ndio unaokuzungusha. Yaani sijui mume wangu ameingiliwa na nini sasa hivi. Anaaga anaenda kazini, akirudi hela hamna.
Sasa kwa hiyo shoga yangu tunafanyaje? Maana ndo siku hizi zinaenda. Hela sina, ndo nimebakisha kwako tu. Tunafanyaje?
Mume wangu amesema akirudi atanihakikishia. Kwa akinihakikishia tu nitakupa.
Sasa shoga yangu sawa, nimekuelewa ila jitahidi. Si unajua?
Jitahidi maana nataka nikafuate mzigo. Kwa kama nakuhakikishia kweli mtaongea si kesho si atakugea hiyo hela. Jitahidi kusema kweli.
Akirudi tu nitamkumbusha.
Na hata mwenyewe nashinda unafuata mzigo, yani nakwama.
Akinipa nitakupigia simu.
Sawa. Nakusubiria wewe shoga yangu, nakutegemea, sawa?
Nashukuru.
Sawa, asante.
Haya, karibu.
Haya shoga yangu, siku nyingine.
Haya.
Pole shoga yangu.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri.
Waneo.
Kama kama. Sema nini bro? Kuna mkubwa kanija kazi alafu yangu siwezi, kuna issue ya kung'olea mwanangu kama robo. Maana tu tuongee wote watatu, marafiki yenyewe ndio nyie tumetafuta watu sijakosa, nimekosa yani.
Oh, sasa sikia. OHK. Acha nini nazo mada bwana. Afu wanangu mbona sasa mnanikataa sana? Omboi ya mji.
Hamna, sio hivyo brother. Sasa hivi si unajua mambo ya michongo. Watoto si unajua nini wanapenda hela, inabidi tupambane kutafuta tafuta.
Sasa hivi kila mtu sikia. Sasa hivi kila mtu na mambo yake babu, majukumu mengi. Wewe unaangalia bi mkubwa sasa hivi.
Sasa sikieni wapange. OHK. Si unampata yule mtoto wa mzee Kidole?
Ah, si mtoto anayekaa pale juu pale.
Yes.
Mimi namfahamu vizuri tu.
Aliyomaliza chuo mwaka huu.
Ndio.
Ah.
Ndio, nini sasa?
Ah. Mungu amuelewa sana vipi mbona sielewi huyo?
Wewe mwanangu, yule mtoto karudi sio poa.
Ah, umeanza habari zako mwanangu.
Acha masiara. Mimi sijawahi kukutania, sijawahi kukutania.
Mchino umeanza.
Yule mtoto ni hatari sasa hivi. Mwenyewe kishanichanganya, yani sielewi mpaka dakika hii.
Alafu kumbuka nasubiria majibu.
Ah, majibu vitu gani bana wewe kishakuwa mkubwa yule.
Oho.
Nini ajui pale HK? Nini ajui alipo pale?
Sio ajui. Vitu vingine ujue vya kuongea ukweli tu. Wewe yule utamweza kweli jinsi alivyo vile?
Ndio hapo sasa.
Eh? Utaweza kugharamia?
Wewe unanielewa mimi legend hapo mjini.
Sikia, Sikia.
Sinaga kazi chafu.
Anahitaji matunzo kumbuka. Unaweza?
Bibuna kitu gani babu? Watu tunafupa hadi milioni babu.
Baba kwa hiyo tunahangaika kutafuta hela unalinga kuongolea kile cha ngolea unalinga sasa.
Oa, mimi sifanyi kazi kama hizo.
Kazi gani unataka?
Mimi najiweza.
Najiweza wapi babu?
Mimi yule mtoto anamhudumia na anakaa hapa Omboi hapa fresh. Yaani safi, haishi kitu chochote.
Acha hizo.
Nyinyi sema kama mnanikataa baridi au unamtaka?
Tafuta mwingine.
Wewe unamtaka?
Nimtaki wapi? Dada anasoma yule babu.
Acha hizo, mbona wanikataa?
Sister anasoma, mimi ni hivyo babu.
Sasa sio hivyo
wake anamtegemea yeye, kumbuka mwanangu. Mtu wake anamtegemea yeye.
Oa. Huyu jamaa mbona anikataa sana vipi?
Hamna. Wewe pambania, ila mimi najua hata pambane vipi wewe umwezi.
OHK, sinaga kazi chafu babu. Yule mtoto lazima aingie.
Kuna wenzako walienda hadi kwa waganga, mwisho wa siku wamemkosa hivi hivi kimasiala. Mimi nakwambia yule mwezi. Ila kama unapambana, fresh pambana, labda bahati itakuwa yako.
Eh, huo mdomo wafanya kazi huo.
Huyu jamaa anachekesha huyu. Umetingwa nini?
Unafanya kitu cheke siku ya leo mzima.
Wasema nini? Sijui kama mnanikataa baridi. Mimi nitapambana ninavyojua mimi, ila nyinyi kausheni.
Sasa tukukatai babu.
Mtakuja kuiona ile mali hapo, mtakuja kuiona na nitawaita. Ile mali mimi haiwezi kafeli. Mimi mtoto. Sema baridi, nyinyi si mmenikataa. Baridi haina noma. Sasa tutaonana tu.
Hamna aliyekukataa, sisi tunakushauri tu.
Sasa ushauri gani mnanijia mimi namuelewa mtoto, mnanishauri nini bwana? Basi nendeni basi.
Kifungo kimezidia, nikifika geto mwenzenu.